Kama utakubali kuingia katika chama cha uchawi.
He, uchawi tena?
Ila mimi sipendi ushirikiane na wachawi.
Naupenda uchawi.
Binti yangu, uchawi sio mzuri.
Baba, uchawi siuwezi.
Swali ni moja, unataka kumpata mwanao au hutaki kumpata mwanao?
Sipendi upumbavu. Kama unanitania nitakumaliza.
Sasa basi, nawaagiza muende vijijini mkawashawishi watu wajiunge na chama chetu.
Nilikuwa nataka nikushauri hivi, jiunge katika chama chetu ili tuweze kusaidia kulipiza kisasi.
Ah, twende.
Nataka kumpata mwanangu baba, lakini sio kuingia kwenye chama cha kichawi.
Basi na mimi sijui jinsi ya kusaidia. Utaendelea kumtafuta ila hutampata.
Nisaidie baba.
Umekataa kunisaidia na mimi sijui jinsi ya kusaidia.
Jamani, baba, baba, baba. Nimekubali baba. Nimekubali baba, nimpate mwanangu. Nimekubali, nisaidie baba. Nimekubali.
Umekubali kuwa mchawi?
Nimekubali baba. Nimekubali masharti yako. Nimpate mwanangu.
Mkuu, nimekuja na mgeni.
Yuko wapi?
Subiri nimuite. Usiogope. Simama. Usiogope. Hapa ndo kwenye himaya yetu. Na huyu ndo mkuu wetu. Mkuu, huyu ndo yule kijana niliyokuwa nakwambia. Anaitwa Mzee wa Kujidunya.
Safi sana, safi sana kijana.
Hapa ni wapi?
Usiogope. Hapa ni kwenye himaya yetu. Na huyu hapa ndo mkuu wetu.
Kijana, nitakupatia nguvu. Nguvu nitakazokupatia, hakuna binadamu yoyote katika dunia hii anaweza akakusumbua. Unaweza ukageuka nyoka, unaweza ukajigeuza simba, unaweza ukajigeuza chui, unaweza ukajigeuza paka, alikadhalika ukawa hata chura au panya.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali. Hey, yendo mgawa tonge na riziki, atekufuta unyonge na hizo ziki, japo woni ndugu hata rafiki wamekutenga.
Kaka. Kaka samani.
Bila samani.
Mbona umekaa mwenyewe kupolini?
Eleza shida yako, mengine hayakuhusu.
Nataka nikupe nguvu.
Mimi
Ndio.
nguvu gani hizo?
Sasa basi, endapo utakiuka masharti, maagizo yangu, na endapo utakosea, nitakupatia adhabu. Huwaga sinaga huruma mtu akikosea.
Na ukikosea nitakupatia adhabu ya dole. Sogea nikupatie nguvu. Sasa umeshakuwa na nguvu, tena nguvu za kutosha. Unaweza ukafanya chochote unachotaka.
Sawa mkuu, na kuahidi sitakuangusha. Nitapambana kwa juhudi zote. Asante mkuu.
Safi kabisa. Huwa napenda vijana majemedari, mashupavu, wenye kujiamini kama ulivyojiamini wewe.
Huyu ni kijana shupavu sana. Tumepata mkuu.
Nguvu za kichawi.
Sipo tayari.
Kwa nini?
Nimekwambia sipo tayari.
Ukiendelea kukataa nitakuua.
Hebu jaribu nione. Au niwezi? Ngoja na mimi nikuonyeshe za kwangu.
Nionyeshe.
Umeona eh?
Ndio.
Ole wako. Ah, toka hapo. Toka. Kenge.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari.
Tuko wapi hapa?
Hiki ndiko kilinge tunapokutanaga.
Ah? Basi we ni mtu mkubwa. We ni mtu mkubwa sana. Unaweza ukanipatia mwanangu.
Mimi sio mkubwa, kuna mkubwa.
Kuna mkubwa zaidi yako?
Ngoja nimuite.
Sawa baba.
Chitonye! Chitonye! Chijote! Chijote!
Vipi? Mbona umeniita?
Kuna mgeni wetu hapa mkuu.
Mgeni? Mgeni wa vipi?
Ni familia yetu mkuu.
Safi sana. Uko tayari kujiunga na chama chetu cha uchawi?
Ndio mkuu.
Kama uko tayari, sogea nikupe nguvu. Tayari, nyanyuka.
Mtoka mbali, nashukuru sana kwa msaada wako, kwa kunileta katika chama hichi, kunikutanisha na mkuu. Na kuahidi sitamwangusha mkuu, na kuahidi sitakuangusha wewe pia.
Kweli?
Ndiyo mkuu.
Kile ambacho unachohitaji kuzingatia, nguvu zako hizo usitumie vibaya. Tumia kwenye mambo ya msingi.
Ndiyo.
Fanya hivyo,
Kwa vizuri sana. Nimekuelewa. Sasa naomba nikapate kuni zangu.
Zilo safi. Sasa basi, mimi hapa nina masharti yangu na sheria zangu. Endapo utakosea masharti, endapo utakiuka maagizo, utakosea kwa chochote kile, nitakupatia adhabu ya dole.
Sawa mkuu, tafanya kazi kwa weledi.
Zilo, kazi nzuri. Nadhani huyu ni mtu wa pili sasa. Mtoka mbali amekuja na kijana jemedari shupavu, kijana mwenye nguvu, mwenye kujiamini. Nadhani utakuwa umemuona. Sasa basi, mnaweza mkaenda.
Sawa mkuu.
Safi sana, safi sana, safi sana, safi sana.
Sawa.
Ha? Dada,
Nimekuja kujiunga na chama cha kichawi ili nilipize kisasi.
hata mimi pia nimepoteza familia yangu.
Haya, tuondoke tukafanye kazi.
Mtoka mbali. Ngoja mimi na dada yangu.
Sawa.
Haya.
Ah, ah, ah. Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga.
Ome. Ome.
Naam.
Njoo.
Shikamoo mjomba.
Marahaba. Kaa. Shindaje?
Tumeshinda salama.
Jana sijaweza kurudi nyumbani. Kuna sehemu nilienda. Hivyo basi, kuna kitu nataka nikwambie. Kuna sehemu nitaenda mara moja. Na nilikwambia nitalipiza kisasi. Ule wakati wa kulipiza kisasi umewadia sasa. Ila nakuomba mjomba, nisikilize kwa makini tena sana. Nilikwambia uache mambo ya kichawi. Nakumbuka
Ndio.
uchawi hauna faida katika maisha yako. Nilikwambia mimi ndo nitalipiza kisasi.
Hii kazi hapana. Ngondo mwana mwali ngondo ae. Ngondo mwamsila ngondo ae ae. Ngondo mwana mwali ngondo ae ae. Ngondo mwamsile ngondo. Ale ngondo mwana mwali ngondo. Ngondo mwamsile ngondo. Ale ngondo mwana mwali ngondo ae ae ngondo. Ngondo. Ngondo mwana mwali ngondo. Ale ngondo mwana mwali ngondo. Ngondo mwamsile ngondo ae ae ngondo. Ngondo Fanyaje? Aye ngondo, ngondo, ngondo mwana mwali ngondo, ngondo mwamshile ngondo.
We dada. We dada. Dada.
Nakusikiliza weka.
Samahani, unaitwa nani?
Umekuja kunisaidia kukata kuni au? Maana hata haina haja kujua jina langu kwa sababu siwajui, hamnijui. Ongeongea, yani cha maana mngeongea shida yenu nikawasikiliza.
Huyu dada anadharau.
Sio dharau, maana sura zenu ni ngeni kwangu, kwa lazima niulize.
Sikiliza nikwambie dada yangu.
Nitahakikisha namleta mke wangu hapo nyumbani pamoja na mtoto wangu. Kwa hiyo wewe linda mji hapo nyumbani. Sijui umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Huu mtihani ni mgumu sana. Mara ya kwanza nilitumwa niende, nikakutana na vishawishi vingi sana.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali,
Kazi ilikuwapo ni ngumu sana, ila kwa sababu mjomba wako ni mpambanaji, nimefanikisha zoezi la kwanza.
kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali.
Nimeagizwa tena kwa mara ya pili niende, nitafanikisha kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Hey, yendo mgawa tonge la riziki, atakufuta unyonge na hizo ziki, japo woni ndugu hata rafiki wamekutenga, wasikunyime usingizi, wanakuita chizi, eti kisa umechaka.
Naomba kaniletee kinyongo.
Usitumie kizizi, ongeza tu bidii na wala usikate tamaa.
Kaa.
Ado, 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 siku utafika wezidi omba Mola.
Mimi nakwenda.
Ado, ado, japo mbele unaona giza itawakata.
Kuwa makini.
Ado, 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 watajibu kamate madola.
Sawa. Kwa hiyo.
Ado, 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 yeah. Ado, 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 ado.
Sisi ni mawakala wa wachawi. Tunashawishi watu kujiunga katika chama chetu. Na wewe jinsi ulivyokuwa mzuri, kwa ukweli tunakuhitaji sana katika chama chetu.
Makubwa haya. Yaani mbwembwe zote hizo, dada sijui unaitwa nani, dada sijui nini, uchawi. Afadhali hata hilo jina langu sijalisema. Hivi kwa mnavyoniona, mimi naweza nikawa mchawi? Huo uchawi una faida gani? Ha! So mimi naomba nimuendelee na shughuli zenu. Watu wengine wanakosa kazi za kufanya uchawi.
Hivyo dada, si tunakuongelesha.
Tunapoendea nitawapigieni kelele za wizi sasa hivi. Sitaki kuwaona hapa, sijui mnanielewa. Huo uchawi una faida gani tangu mmeanza kuufanya? Hebu sikilizeni, sitaki mnizoee, siwajui hamnijui. Endeleeni na shughuli zenu, nitawaitia wizi sasa hivi.
Sasa unajua hata hizo kelele za wizi sisi tunaziogopa.
We dada, huyu lazima tuwe mbunyu au unasemaje?
We mwana jini we, mwana jini usilie, kiti anaumia mwana jini wo, mwana jini usilie, kiti anaumia mwana jini wo, mwana jini usilie, kiti anaumia mwana jini wo. Shika. Kamata mikono miwili. Wakulu wakulungwa, na wakabidhi vijana katika mikono yenu. Wanapokwenda sio sehemu nzuri, naomba muwasimamie. Mwana jini njoo, mwana jini usiogopewe, mwana jini njoo, mwana jini usiogopewe, nipe ubani, nipe ubani wa makawe, nipe ubani, nimshushe makatawe, nipe ubani. Achia, achia. Sasa naomba mnisikilize, naomba mnisikilize kwa makini, sawa? Namba zangu zile zile 7777, ni namba ngumu, namba za wabishi. Tumeelewana? Natuma kazi ambayo haitakiwi masiara hata kidogo. Seti ni moja tu, mnahakikisha haitakiwi kucheka hata mara moja.
Ah, ah, ah. Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali. Hey, yendo mgawa tonge na riziki, atekufuta unyonge na hizo ziki, japo woni ndugu hata rafiki wamekutenga na wasiku.